Bwana, jana tulishuhudia Simba Sports Club akiondoka na alama 3 mbele ya Mtibwa Sugar. Mnandi JR, mambo vipi kwanza?
Safi, habari yako?
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Bwana Juma Mgunda, boli jana limetembea.
Bolo limetembea, ndio slogan yake, na bolo kweli tumeliona limetembea. Haina ubishi, limetembea.
Nadhani sasa ni wakati sahihi wa Simba kumwamini kocha mzawa kuiongoza timu hii.
Ndio wakati sahihi umefika. Ilikuwa sio sasa hivi tu, ilikuwa toka msimu uliopita ule. Itakuwa aaminiwe pale alipokabidhiwa timu, kumalizia msimu na kuja kuipeleka timu makundi kumwachia Bwana Robertinho, ilitakuwa pale pale moja kwa moja, asimlete Robertinho, ilikuwa wamletee wachezaji tu. Na tungefika mbali. Naamini unajua makocha wazao 90% wana uchungu na timu zao. Kwanza wamecheza mpira kwenye vilabu vikubwa, sawa, kwa mafanikio makubwa, na pia wana uchungu na hivi vilabu. Unajua Juma Mgunda ni Simba Sports. Sawa, sio kivula vumbi wala gongowazi. Mgunda ni Simba Sports Club.
Yule ni Simba pure.
Simba wa kindakindaki. Yaani lolote lile, hata ile nyuma panzia anaweza akafanya mwenyewe. Asimtegemee mwanachama, mshabiki wala kiongozi wa klabu ya Simba. Akafanya yeye kwa mapenzi, kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji Simba ishinde ili nafsi yake ifanyeje? Itulie. Lakini makocha kigeni wanaangalia pesa yao tu. Sawa, ukimlipa pesa yake maisha yanaendelea. Kwa hiyo swala la kushinda, kufungwa, hiyo ni hali yako. Lakini wao wanafanya shughuli yao. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naamini saizi ni muda wa kumwamini Juma Mgunda. Sio kumfanya kama hivyo best loser. Mpaka watu wafanye vibaya ndio yeye analetwa sasa, bahari ishachafuka, aje kusafisha bahari. Wapi na wapi? Anasafishaje bahari saizi? Huu sio muda wa kusafisha bahari. Huu ni muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo huu ni muda wa Juma Mgunda apewe nafasi moja kwa moja. Nataka nisikie hata kesho tu. Bwana Juma Mgunda wapo mezani na Bwana Mohamed Dewji wakisaini mkataba labda wa miaka 3 mpaka 5, kwa sababu kumwaminisha ili afanye kazi vizuri. Lakini ukimpa mkataba wa miezi 6, mwaka, bado kama unamdharau. Yeah.
Bwana, una imani kwamba Benchika alifeli kuwapeleka nusu finali, angekuwa Mgunda angewafikisha nusu finali?
Na sio nusu finali. Naamini angekuwepo Mgunda tungeenda kabisa finali.
Juma Mgunda?
Juma Mgunda kama angekuwepo kwa hichi alichokionyesha jana, maana tulikuwa tunaenda finali moja kwa moja. Si umeona boli ilivyotembea? Tena inatembea boli na vijana, mpira unanasa kwenye mguu, unaona mpira. Ule ndio mpira wa Simba Sports Club. Alimaarufu Lunyasi. Hajapata jina la Lunyasi kwa ajili ya kupiga minazi. Ile jina la wana Lunyasi kwa sababu mpira unatembea kwenye nyasi. Ndio maana ameitwa wana Lunyasi. Kama ulikuwa hujui ndio maana hiyo jina la wana Lunyasi. Kwa hiyo tumeliona boli jana lilivyotembea. Ile ndio Simba tunahitaji sisi. Sasa kama ndio vijana wanapiga mpira ule na ndio kakaa nao siku mbili tu. Je, kama hao mapro msimu huu unaokuja wanamsajilia, hiyo Simba inafika wapi? Tutashinda hata tukiwa baharini. Yeah.
Hata baharini mashine.
Hata tukiwa baharini tunashinda. Yaani hapa kitakachobaki kitu kimoja tu cha kumuondoa Murtaza Mangungu, kumleta kiongozi ambaye atarudisha umoja ndani ya Simba. Basi shughuli itakuwa imeisha. Sababu Mangungu amekuja kuiharibu Simba, ameondoa umoja ndani ya Simba. Umoja ukiwa haupo, ushirikiano hawezi kuwepo. Kwa hiyo sasa kila mtu yuko makundi makundi. Unaona hata uwanja jana ulikuwa mweupe, hamna watu. Sasa Simba unaenda kushangilia watu 15. Kama unaenda kuangalia Kitayosa. Sawa?
Ni kama watu wamekata tamaa.
Ya, maana unaona mwelekeo ueleweki, lakini mwisho wa siku wa mechi ambayo umeiona jana, mechi inayokuja naamini uwanja utakuwa na watu zaidi ya wale na unaweza kujaa. Kwa sababu sisi tunapenda boli itembee. Yeah.
Bana, walikuwa wanasema kwamba Simba inaua vipaji vya wachezaji. Tumeona Chasambi amesajiliwa, tumeona Karabaka, Edwin Balua wamewaka chini ya Mgunda. Unadhani shida Simba ilikuwa ni wapi?
Shida ni kama nilivyokuambia, shida ilikuwa kwa Benchika.
Benchika mwenyewe hana imani.
Ya Benchika mwenyewe, kwa sababu amesema wachezaji hawafundishiki. Sasa kwa kile tulichokiona jana, hivi unaweza ukakiri hata wewe mwanahabari kusema kwamba wachezaji hawafundishiki? Sababu wale walikuwa hawatumii kabisa. Chasambi alikuwa anaingia anatoka, Balua alicheza si mechi moja si mbili tena anatokea sabu. Basi hujamuona tena. Huyo Karabaka ndo kabisa. Alikuwa hamtaki kumtumia kabisa. Lakini unamwona Karabaka anaingia, ana score. Tena goli gumu kabisa. Sawa, maanake kuonyesha kwamba Juma Mgunda kwanza anaweza kukaa na wachezaji, kuwajenga kisaikolojia. Na umeona kabisa wana furaha. Sasa kama mtu kakaa nao siku tatu, siku mbili, wachezaji wanacheza kwa morali kiasi kile. Kama atamaliza wiki, wale vijana watakuwa wapi?
Mbali sana.
Watakuwa mbali sana. Kwa hiyo naamini viongozi wa Simba na waomba kokote walipo watambue kwamba makocha wa kigeni muda wao umekwisha. Simba ni jina kubwa, lakini hatuhitaji makocha wakubwa. Muda wa kusajili makocha wakubwa bado. Tuwaamini wazawa. Kama unavyoona Mamelodi. Mamelodi ina thamani kubwa sasa hizi barani Afrika, lakini kocha wao ni mzawa. Na unamwona hata timu yake ikifungwa leo inamuuma. Wewe kumuona Benchika timu inafungwa anasikitika. Ndio kwanza anafurahi, anatikisa ndevu tu.
Tumeona siku ile amekaa pale dakika karibu 15 hajatoka uwanjani.
Yaani ile maana yake upeo wake wa kufikiria si umefika mwisho, sio kwamba anasikitika. Yaani ule upeo wake wa kufikiria kwamba timu mbona nimefundisha lakini mbona sielewi. Yaani upeo wake umefika mwisho. Sio kwamba akachelewa kutoka uwanjani leo inamuuma kwamba akakosa matokeo mazuri. Upeo wake umefika mwisho. Hiyo haina ubishi.
Hivi Mnandi, hem tumchukue hapa Benchika, kocha bora barani Afrika namba 2, na Juma Mgunda, nani bora kwako?
Yeah. Kwangu mimi Juma Mgunda bora. Pamoja aminiki. Majibu si haya yanaonekana. Kwani mpira unachezwa wapi? Dirishani, chumbani? Si uwanjani?
Wote si tunaona? Tanzania tunaona na waliokuwa nje ya Tanzania si wanaona? Sasa majibu si tumeona? Hawatujaona. Vijana tu pira linatembea ndani ya siku tatu. Sababu kule walipiga piga minazi kule Ruangwa ambaye achana na habari hiyo. Hapa nataka boli itembee. Si unaona boli imetembea?
Aliwaambia nini?
Kaambia minazi mimi sitaki. Hiyo minazi hapa hakuna shamba la minazi hapa. Sawa, mimi sijawahi kulima minazi. Sio muumini wa minazi. Pamoja kwetu Tanga ipo. Sitaki minazi. Mimi nataka boli itembee kama mfumo wangu ulivyo. Sawa. Kwa umemuelewa? Naona na jana boli imetembea. Au kuona? Sasa je, sasa utaniambiaje Benchika na Mgunda nani bora? Mgunda bora. Mgunda kaipeleka Simba makundi. Sawa, karuhusu goli moja tu mpaka anaingia makundi. Sawa si sawa? Mechi zote mbili anapiga nje ndani. Sawa? Nani kafanya hivyo? Yeye aliweza kufanya hivyo? Kaikuta timu tayari ishaingia makundi, lakini kwenye mechi za makundi si unaona tulivyokuwa tunasuasua. Kuna baadhi ya mechi tunashinda, mechi nyingine sare, tena ndio hivyo ya kugongana gongana. Mechi moja ndio Simba ambaye ilicheza mpira na Wydad ile ya kule tulofungwa dakika za jioni. Basi ndio mechi ambayo nimemuona, nimempa credit peke yake. Wachezaji walijituma na hisi kuna bonus ilipita. Na hisi, yani iliongeza nguvu, akisio yeye ndio kafanya kazi naamini. Mbona mechi zilizobaki zote wanacheza ushubwada tu. Lakini jana tumeona boli imetembea tena watoto wadogo kabisa miaka 15, 16, 17. Hawa wazee waliingia afu wakatolewa wote, wale wazee wakaenda kupumzika. Wamebakishwa vijana tu.
Una maana kwamba sasa Simba mumwamini Juma Mgunda
Wakati umefika kumwamini Juma Mgunda. Mimi naamini atatufikisha nchi ya ahadi.
apewe.
Kama mwenyewe Dewji amesema kwamba anataka kushindana na vilabu vikubwa, ashindane kwenye soko la wachezaji, asishindane kwenye soko la makocha. Makocha anakuja kula hela bure. Sasa kocha analipwa milioni 90. Piga hesabu milioni 90 kama unakaa unawapa bonus wachezaji kwenye michezo hii tu ya kimataifa na ligi kuu, tunakuwa wapi? Sawa? Chukua milioni 40 mpe Mgunda. Kwenye ile analipo kwa mwezi milioni 90, chukua 40 mpe Mgunda. Sawa? Alafu chukua ile milioni 50 wape wachezaji bonus. Tungekuwa mbali sana. Naamini sasa hizi tungekuwa tunaizungumza Simba inacheza finali na National. Muda huu yani.
Yaani kwamba timu ingekuwa chini ya Mgunda mpaka sasa hivi
Sasa hizi tunapiga hesabu tunasubiri finali na National.
hii Champions League.
Hii Champions League.
MNANDI.
Of course. Haina ubishi.
Kama Benchika kafeli Mgunda angeweza?
Sasa kama Benchika kafaulu wapi kule, unajua watu wengine wanachukua zile takwimu juu juu.
Hujui Benchika alikuwa ni bingwa kombe la shirikisho.
Bingwa kombe la shirikisho afu hiyo timu bingwa ilikuwa kwenye top 10.
Hata kama lakini ni bingwa, hakuwepo.
Nijibu basi. Nijibu, ilikuwepo kwenye top 10.
Top 10 haikuwepo.
Sasa timu bingwa inakosaje kuwa kwenye top 10? Kwa sababu hata ile nafasi ya tatu ya ukocha kuwa bora nafasi ya tatu sijui alimpa vipi kafu. Sijui kwa vigezo gani. Sijui alivyompiga National kwenye kikombe chao kile cha Super Cup. Na hizi ndio nafasi labda wamempa hapo kwa sababu amempiga National kwa sababu ni thamani kubwa. Sio kwa sababu kuchukua kombe la shirikisho. Sababu aliocheza finali ambaye hakuchukua kombe yuko nafasi ya 17. Aliocheza finali sijui kama kwenye 20 yupo, maana sikumkagua vizuri hapa kwenye 20 si kama yupo. Sasa hiyo timu ili itakuwa iwepo kwenye top 10. Wale waliocheza finali klabu bingwa si wote walikuwa kwenye namba 1 na namba 2. Kweli si kweli? Si ndio ilikuwa Wydad National? Au Wydad ilikuwa nafasi ya ngapi? Mwana finali wa klabu bingwa msimu uliopita. Sio nafasi ya pili. Na National si nafasi ya kwanza. Alafu aliocheza finali ambaye kombe ya kubeba nafasi ya ngapi? 17. Alochukua kombe sijui kama yupo kwenye 20 huko. Alafu unaniambia eti kocha bora. Ile ni kimvuli queen macho ile. Ile alipewa tu. Yani kafunikwa kafungwa kitambaa cheusi anasherehekea. Majibu tumeona hapa. Mwalimu bora siku zote ni yule anaweza kuinua vipaji. Huyo ndo mwalimu bora. Sio mwalimu bora anaenda kuwafundisha watu ambao tayari washasoma, washakuwa na degree zao, anaitwa mwalimu bora. Huyo sio mwalimu bora. Yeah.
Bana, kwa sasa umeiona timu chini ya Mgunda ni kama Simba sasa mna matumaini?
Tuna matumaini makubwa. Mimi binafsi toka jana nimeona boli lilivyotembea, nafsi yangu ilikuwa imepata faraja kubwa. Yaani mpira huu nilikuwa nautafuta muda mrefu sana. Sawa, ndio maana hata mechi ya dabi nilizungumza. Huu ni wakati wa kuamini makocha wetu wazawa. Umeshafika. Lakini utasikia kesho tu wanamleta mara Ibenge, mara sijui nani. Msiangalie CV ya makocha huko, mnapoteza hela bure. Sawa? Huu ni muda wa kuamini wazawa ambao wamecheza kwenye hivi vilabu kwa mafanikio. Kama wanaamini vijana tu wanapewa nafasi wanacheza. Leo hao mapro wanaingia uwanjani huwaoni. Sasa kuna nini hapo? Sasa wao wamletee wachezaji afu uone. Kwa sababu hata alivyoipeleka timu makundi alikuwa na wachezaji wa kawaida kama unakumbuka. Tunaenda Angola pale mtu anakula goli 3-1 pale pale nyumbani kwake. Sawa? Kulia huko anacheza Mwenda Kapombe majeraha hayupo hapo. Lakini watu wanaopiga mwingi. Moses Phiri akienda kambani mara mbili ile mechi kama unakumbuka kwenye zile goli 3. Sawa? Kwa hiyo Moses Phiri alikuwa anaupiga mwingi na naamini Moses Phiri inawezekana dirisha hili akarudi kwa sababu kule kaenda kwa mkopo. Na akirudi atamkuta Mgunda wake. Mbona utaona boli itakavyotembea hapo? Na Phiri utamuona ndio yule kweli akuonekana hapa afungi saizi toka toke kwenye majeraha. Kocha huyu anajua kukaa na wachezaji. Unajua kocha ukiwa na hasira hasira muda wote mkali, hata wanafunzi darasani hawezi kuelewa. Watakuogopa hata kukuuliza maswali. Lakini ukiwa unacheka nao muda wote na nini, muda wote wanakupenda. Sasa siku tatu unaona watoto walivyompenda. Yeah. Kwa hiyo naamini huu ni muda wa kumwamini Juma Mgunda, bonge la kocha, Guardiola mnene.
Sasa ni kama mwanga unaonekana. Nini ombi lako kwa viongozi wa klabu ya Simba?
Ombi langu kwa viongozi wavunje benki kutetea wachezaji wenye thamani ya kuichezea Simba. Basi, sio makocha.
Inasemekana Kibu pia vipi? Kibu Kagoma bwana.
Taarifa nimeisikia ya Kibu. Sawa, toka juzi taarifa ya Kibu inatembea kwamba Kibu inaonekana hataki kuongeza mkataba. Kuna baadhi ya vilabu vinamuinda. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mchezaji anafanya kazi kwa kujituma, anahitaji apate kipato kinacholingana na kazi anayoifanya. Haiwezekani mimi nafanya kazi kupata 500,000, wewe unataka kunilipa 50,000. Hiyo kazi siwezi kuendelea nayo. Nitafanya kwa pale nilikuwa sijajua. Lakini kisha kuja kujua kwamba kuna mianya naweza kwenda kupata milioni 10, milioni 20, siwezi kufanya tena kazi 50,000. Kwa hiyo saizi ni muda wake wa kupewa pesa. Kama mgeni anakuja hapa anapewa hela kibao, kwa nini asipewe? Sawa, wavunje benki wampe pesa anayotaka. Sasa nimesikia anataka milioni 600. Sasa milioni 600 mbona hela ndogo sana?
Kwa Simba ni ndogo sana.
Hela ndogo sana. Mtu kama Kibu ambaye katika wachezaji wale wazao waliojituma, Kibu ni number 1. Haina ubishi. Inaonekana kama timu ya baba yake. Alafu leo hii wewe unataka umpe milioni 150, milioni 100. Sio kweli, hata mimi siwezi kusaini. Kwa hiyo naamini asimame kwenye misimamo yake. Klabu ya Simba ni thamani kubwa na watu wana pesa. Itumike pesa kumbakisha Kibu Denis. Ukiona unakubali kumuondoa Kibu Denis anaondoka sehemu nyingine, maana wewe unahitaji kuona Simba bora. Utabaki kwenye romance, mimi nataka kushindana na vilabu vikubwa kwa maneno sio vitendo. Sawa? So mpaka leo Mo manake anasema nataka kushindana na vilabu vikubwa kwa maneno, kwa vitendo hajatuonyesha. Ushafanya vizuri, wachezaji muhimu watu wanakuja wanachukua na unauza unaondoka. Wewe unapiga hesabu kuna nini hapa? Kila siku wewe unauzwa, unakuza vijana. Na kati wewe mwenyewe umesajili ili mradi wafanyaje? Wakusaidie.
Lakini mpira ni biashara pia.
Sawa, mpira ni biashara, lakini ngoja wakusaidie kwanza. Wakufikishe nchi ya ahadi afu uza. Hujafika nchi ya ahadi unauza. Yaani wewe mtu hujavuka unafika pale unauza boti. Afu unavuka na nini? Na kati kuogelea hujui. Umenunua boti ili kusaidia uvuke. Afu mtu kafika bei pale unauza kwa tamaa. Unavuka na nini? Unatumia boya kuvuka kwenye bahari. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wakae wajitathmini. Tuwaache wachezaji hawa waandamizi wote, maana nimesikia wachezaji wengi wanaondoka. Sawa, eh? Wapambane nao wachezaji hawa wabaki, waongezewe wengine. Simba ifike tunakopahitaji. Habari kila siku kuacha watu, hela zinaharibiwa hizo hela. Kama hizo hela zina kazi watupe sisi huku. Kwenye matawi tuna shida nazo sana hizo. Ili kuendelea kuisaidia Simba.